Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi pendwa, kipindi ambacho Roho Mtakatifu anasema na nafsi zetu. Roho Mtakatifu anatufundisha namna ya kuomba. Ni kipindi cha The Mercy Hour. Mahali popote ulipo, ninakukaribisha katika jina la Yesu kwenye kipindi chetu, kipindi cha The Mercy Hour hapa kwenye media yako ya The Healing Media. Kwa hiyo kipindi hiki au lisaa hili ni lisaa la rehema. Uko na mimi mtumishi wa Mungu mwinjilisti MacDonald Lyson. Karibu sana, tubarikiwe kwa pamoja. Tunaendelea na somo letu, somo la mifumo inayotumika katika maombi. Kabla sijaendelea, ngoja basi tuombe kwa pamoja ili tumkaribishe Roho Mtakatifu na tuwe karibu na Mungu ambayo tunamtumikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Mfalme wa amani, Mungu ulioumba mbingu na ardhi, na wewe ndio unayemiliki na kutawala. Tunakukaribisha katika madhabahu hii, e Bwana, utawale na ukatamalaki. Tawala mioyo yetu, tawala e Bwana ufahamu wetu. Baba, tunasema asante kwa maana umechagua jukwaa hili ya The Healing Media, media yako, ili neno lako lihubiriwe, ukweli wako ujulikane. Tunaomba e Bwana Mesia ukajitwalie utukufu e Bwana kupitia kipindi hichi cha The Mercy Hour. Tunahitaji Bwana Mesia wote wanaofuatilia na kusikiliza na kutazama kipindi hiki uwabariki e Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Neno lako e Bwana litokalo kinywani mwako lisirudi kwako bure, kama unavyosema katika kitabu cha kile cha Isaya sura ya 55, unasema kwamba neno lako halitarudi kwako bure, bali litatimiza mapenzi yako. Tunaomba e Bwana neno lako likatimize mapenzi yako e Bwana katika jina la Yesu. Maana tunapolitaja neno lako, manake tunataja ahadi zako. Tunapolisikiliza neno lako, manake Bwana tunasikiliza namna unavyotuahidi katika jina la Yesu Kristo, na hili neno litazaa matunda kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tunaendelea na somo letu, somo la mifumo inayotumika katika maombi. Naomba kukukumbusha usisahau kucomment ili tujue kwamba unapata faida, unabarikiwa, ama kama kuna comment zingine unahitaji, una maono mengine, basi usiache kucomment, usiache kusubscribe katika hii channel ambayo inaonekana kwenye simu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo tutaendelea na somo letu. Tuko katika mfumo wa pili ambao tulisema kwamba ni maombi kwa mfumo wa kuisemesha ardhi. Maombi kwa mfumo wa kuisemesha ardhi kwa kutumia neno la Mungu. Maombi kwa mfumo wa kuisemesha ardhi. Unaweza ukajiuliza mtumishi wa Mungu kwamba kwa nini natakiwa niombe kwa kuisemesha ardhi? Kwani mimi nimekuwa mshirikina? Kwani mimi nimekuwa mganga? Mbona haya mambo kama ya waganga? Hapana, mtumishi wa Mungu, ardhi si jambo la kimwili. Ardhi unayoiona ni ipo katika roho, ipo rohoni, na ni kitu ambacho kinaweza kukupatia baraka zote. Na ardhi inaweza ikakupa baraka, ardhi inaweza ikakunyima baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kufundishana namna gani ardhi inaweza kukupatia matunda, namna gani ardhi inaweza kukupatia baraka. Unaombaje kutumia huu mfumo wa kuisemesha ardhi yako? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Ukitazama Mungu alivyoiumba dunia, baada ya kuumba kila kitu, mwisho wa siku hii dunia ikapatikana na shida, ikapitia changamoto. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba Mbingu na ardhi. Lakini kwenye mbingu Biblia haijataja shida yoyote. Shida ilionekana wapi? Kwenye hii dunia sasa. Kwa hiyo alipokuwa naumba akasema na ardhi itokee, na ardhi kweli ikatokea, na kila kitu kiliwekwa chini ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka pale ambapo Mungu alimuumba mwanadamu. Kitu cha kwanza ambacho alimwambia mwanadamu, au zawadi ya kwanza ambayo Mungu alimpa mwanadamu ni ardhi. Alimwambia Adam kwamba nimekupa hii ardhi uilime, nimekupa hii bustani uitunze. Maana yake unatakiwa uilime bustani au uitunze ardhi. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe ulitoka ardhini. Mwanadamu yoyote alitoka ardhini. Mwili ulio nao ni udongo, umetokana na ardhi. Kwa sababu Biblia inasema alichukua udongo wa mfinyanzi na akamtengeneza mwanadamu, na yule ni Adam alipomtengeneza kutoka ardhini. Kwa hiyo ulitokea kwenye ardhi na utarudi wapi? Ardhini. Manake mwili wako wewe ni ardhi, ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi ina mamlaka ya kukubariki. Ndio maana tumekuja na somo ya kukwambia kwamba unaweza kutumia mfumo wa kuisemesha ardhi yako. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na ardhi, unaweza ukawa na kiwanja, unaweza ukajenga, lakini katika hiyo ardhi yako unashindwa kuimiliki rohoni na mwingine akaimiliki rohoni. Wewe unaweza ukaimiliki ardhi kimwili, lakini kuna mwingine ataimiliki kiroho. Ana nguvu na mamlaka ya kuisemesha hiyo ardhi na ikampa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana baraka zote unazozihitaji hapa duniani zinatoka kwenye ardhi. Chakula unachokula kinatoka kwenye ardhi. Ukitaka kujenga ni ardhi. Kila kitu, manake zawadi yako ya kwanza ni ardhi. Baraka zako zipo chini ya ardhi. Kwa hiyo unapaswa kuishughulikia ardhi yako kivyovyote vile unapoomba. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuishughulikia ardhi yako unapoingia kwenye maombi. Ni vyema na ni muhimu sana unapoomba na ukaisemesha ardhi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ina nguvu, ina uwezo wa kukupatia matunda au kukunyima kabisa baraka. Amen. Kwa hiyo maombi kwa mfumo wa kuisemesha ardhi kwa kutumia neno la Mungu. Waganga wanaisemesha ardhi kwa kutumia miungu yao. Wachawi wanaisemesha ardhi kwa kutumia miungu yao. Kwa kuwa wewe ulitokea kwenye ardhi, manake hata mchawi akitaka kukuroga anatumia ardhi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mganga akitaka kushughulikia na biashara yako anatumia ardhi, na ardhi inaweza kubeba hizo taarifa za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe asili yako ni ardhi. Tuna asili yetu sisi tumetoka, asili ya mwili wako imetoka na ardhi. Kwa hiyo kuna connection kubwa sana kati yako wewe na ardhi. Kwa hiyo katika ulimwengu wako wa roho ni vyema sana ukaisemesha ardhi yako, sehemu unapoabudia, sehemu unapofanyia biashara, sehemu unapoishi, sehemu unapofanyia kazi. Ni vyema ile ardhi ya mahali pale unapofanyia shughuli zako ukaisemesha. Kwa nini uisemeshe ardhi? Ni kwa sababu inatakiwa ikupatie baraka au ikupe kibali, upate kibali juu ya ile ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa leo tutakwenda kuangalia namna unavyoweza kuisemesha ardhi yako katika maombi kwa kutumia neno la nani? Neno la Mungu. Soma kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, huipeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Narudia, huipeleka amri yake juu ya nchi, huipeleka amri yake juu ya ardhi, na neno lake lapiga mbio sana.
Manake ukiipeleka neno la Mungu juu ya ardhi, manake neno la Bwana likatakimbia mbio sana kutekeleza yale ambayo umeyaagiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaniuliza sasa nisemeshe ardhi. Huko nyuma mtumishi umetufundisha kwamba nisemeshe nafsi. Sawa, nafsi inaweza ikasikia. Je, ardhi nayo inasikia? Ardhi ina uwezo wa kusikia? Ni kweli mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ardhi ina tabia. Kuna tabia za ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi inaweza kusemeshwa na kutekeleza jambo kwa mtu. Inaweza kumfunga au kumfungua. Ardhi inaweza kusemeshwa na kutekeleza jambo lolote la mwanadamu. Inaweza kumfunga mwanadamu, inaweza likamfungua pia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yeremia, ngoja tusome kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29 hadi 30. Neno la Mungu linasema kwamba e nchi, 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 imerudia mara tatu. Manake ardhi, tafsiri ya ardhi nyingine ni nchi au mji. Kwa hiyo ardhi ina tafsiri nyingi sana, ni tafsiri ya nchi au mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. E nchi, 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 au e ardhi, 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 lisikie neno la Bwana. Ndio maana nakwambia kwamba unapoomba, ukitaka kufanikiwa kuisemesha ardhi, lazima usiisemeshe kwa miungu ya mababu zako. Isemeshe kwa jina la Mungu au kwa neno la Mungu, kama Yeremia anavyosema kwamba e nchi, e ardhi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, mstari wa 30, andikeni habari za huyu kwamba hana watoto. Sikiliza, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Anaiambia ardhi kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno haya yanasemwa au yanaelekea kwa mwanadamu, kwa mtu, kwamba ardhi iandike habari za mtu fulani, kwamba huyu mtu hana watoto, kwamba mtu huyu hawezi kufanikiwa siku zake zote. Ardhi inabeba taarifa, ardhi inapata taarifa, inapokea taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ardhi inaambiwa taarifa za mtu fulani. Inawezekana ardhi imeshikilia taarifa zako wewe, baba, mama, kijana, dada, kaka. Ardhi ina taarifa zako kwamba wewe huwezi kufanikiwa juu ya ardhi hiyo. Sehemu unapofanyia kazi kuna taarifa. Kumbuka wakati Balaam anajaribu kuwalaani wana wa Israeli, alikuwa anatumia ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokaa aliwasumu walipokaa na akatamka laana, lakini igoma. Kwa sababu gani? Ni watu wale walipewa mamlaka kila mahali watakapokanyaga, mamlaka yote atapewa kwao. Kwa hiyo ardhi inaweza ikabeba taarifa mbaya ama taarifa nzuri kwenye maisha yako. Ardhi inaweza ikafunga biashara yako. Ardhi inaweza ikafungua biashara yako. Ardhi inaweza ikakufunga we dada usiolewe. Ardhi inaweza ikakufunga we kaka usioe. Inaweza ikakufunga usipate mafanikio, na ardhi inaweza ikakufungua ili upate mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na taarifa ilizobeba kuhusu wewe. Amen. Nini kinafanyika unapotumia mfumo huu kuomba? Kabla hatujafika katika hiyo kipengele, natamani nikufundishe kidogo, isipokuwa habari za ardhi ni somo nyingine tena, namna ardhi inaweza kubeba hatima ya maisha yako. Kwa hiyo nataka nikwambie kidogo, nikudokeze kidogo kwamba ardhi ina tabia zake, tabia za ardhi. Namba 1, ardhi inayo masikio katika ulimwengu wake wa roho. Ardhi inayo masikio katika ulimwengu wake wa roho, inaweza ikasikia.
inaweza ikasikia. Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa kwanza. Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa kwanza, ili ujue kwamba ardhi inasikia na inaweza ikatekeleza. Neno la Mungu linasema kwamba sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Sasa sikiliza, unaweza ukaona kwamba ardhi ina kila kitu. Ardhi ina kila kitu, ina masikio, inaweza ikasikia neno la Mungu. Sio mimi mtumishi, neno la Mungu linathibitisha kwamba ardhi ina uwezo wa kusikia. Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa kwanza, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Huyo ni Mungu. Isaya 1:2, Isaya 1:2, kitabu cha Isaya 1:2, sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Wanaiambia ardhi. Mungu anaiambia ardhi, anasema sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi. Manake nchi, ardhi inayo masikio, inaweza kusikia chochote utakachosema au kuisemesha ardhi, itasikia nayo itatekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna watu wengine ambao wameiagiza ardhi ya kufanya juu yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wabaya ambao wameisemesha ardhi yako. Ndio maana unaona umejenga, watu wengi wamejenga, lakini wanashindwa kuishi kwenye nyumba zao. Kwa sababu gani? Wanaimiliki ardhi kimwili, lakini kiroho hawaimiliki, inamilikiwa na mtu mwingine. Umenunua ardhi ambayo ina roho chafu. Umenunua nyumba ambayo watu hawakai, manake ile ardhi inamilikiwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika mstari huu ardhi inaambiwa isikie neno la Bwana. Ndivyo ilivyo kwamba ardhi inaweza ikasemeshwa kuhusu maisha ya mtu na ikafanya. Usipuuzie haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ina uwezo wa kukupatia, ardhi ina nguvu, ina mamlaka, bado imeshikilia neno la Mungu. Nitakupa mfano, mtumishi wa Mungu, nitakupa mfano mmoja tu au mifano miwili. Mfano wa kwanza ulio hai ni muungano wa Tanzania, wa Tanganyika na Zanzibar. Hao marais wawili walichokifanya, walichukua ardhi ya Tanganyika na ardhi ya Zanzibar. Walichokifanya hawa watu, wakachanganya ile ardhi, udongo wa Tanganyika na udongo wa Zanzibar. Kwa hiyo walipouchanganya wakautupa baharini, manake hakuna mpasuko, hakuna tena kugawana tena kwamba tunagawana katikati, kwa sababu ni makubaliano, ni maagano. Hiyo taarifa ipo chini ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano mwingine kwamba ardhi inaweza ikakupa hata hivi sasa, ukichukua hapo ulipokaa, chukua udongo kwenye kiwanja chako, usipande mbegu yoyote, mwagilia maji huo udongo, alafu subiri kila siku umwagilie maji. Hakikisha umelowana vizuri kama umepanda mbegu. Usipande mbegu ya aina yoyote hapo kwenye hiyo ardhi. Alafu baada ya siku 7 utakuta ile ardhi inachipua. Yaani kuna mimea inatoka chini ya ardhi. Kwa sababu gani? Mungu alisema na ardhi itoe. Hata hivi leo ardhi ina uwezo. Ukisemesha ardhi itakusikiliza. Ukisemesha ardhi itakutii. Yaani itafanya kila ambacho wewe umekiamuru. Hadi kuanzia sasa, ardhi ya kazini kwako, kama unapitia maisha magumu kupitia hiyo ardhi, isemeshe leo nayo itakutii. Kwa sababu gani? Ardhi yako ina masikio, nayo inasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu anaweza kukushughulikia kwa kuisemesha ardhi yako kuwa usizae, na kweli ukakosa kuzaa. Unaishi kwenye nyumba yako, lakini mtu anaweza akaisemesha ile ardhi kwamba wewe usizae, na kweli ukakosa kuzaa. Ardhi inaweza ikasemeshwa usipate ajira, na ndivyo ikatokea.
Inawezekana wewe umesoma, una madigrii kama yote, una masters, lakini hauna kazi. Shughulikia ardhi. Wengine wameshughulikia ardhi yako unapolala, ardhi unaposomea, ardhi unaposali, ardhi ambayo wewe unafanyia shughuli zako, wameisemesha nayo imewatii. Kwa hiyo wewe unaweza ukageuza yale maneno yote ambayo ardhi yako imeyapokea na ukaisemesha kwa jina la Yesu Kristo, ukaisemesha kwa mamlaka ya jina la Yesu, nao utakuwa na nguvu katika ile ardhi, ikakutii na ikakupa kibali, ukapokelewa kwenye ile ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Ndio maana tumekwambia kipindi cha The Mercy Hour ni kipindi ambacho kitakufungua ufahamu, kitakwambia namna gani unavyoweza kutumia mifumo kwenye maombi yako. Ni mfumo katika kuisemesha ardhi yako kutumia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ardhi inayo masikio, nayo inaweza ikasikia vizuri sana tabia hizo za ardhi. Bwana asifiwe. Ardhi inaweza ikakushughulikiwa na ufalme wa giza kukufunga kuwa usiolewe, usioe, ama ndoa yako ikose amani, na kweli ikawa hivyo. Inawezekana kabisa. Ardhi inaweza ikashughulikiwa na ufalme wa giza kwamba usiolewe, usioe, au uolewe lakini ndoa yako ikose nini? Amani. Inawezekana, mtumishi wa Mungu, lakini wewe mwenyewe kwa kinywa chako unaweza ukaikomboa ardhi yako. Kwa mfano, Mungu alimwambia Ezekieli katika kitabu cha Ezekieli 37, alimwambia kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akatabiria hii mifupa iliyokauka. Mungu alitaka mwanadamu atamke kwa kinywa chake, kwa kutumia ulimi wake, kwa sababu kwenye ulimi wa mtu aliyokoka mamlaka yameweka kwamba unaweza ukafanya mambo yoyote, ukaisema maneno yoyote katika ulimwengu wako wa roho, nao ukapata kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaweza ukaitamkia ardhi. Biashara ama kazi yako inaweza kushughulikiwa kwa kuisemeshwa ardhi husika ikunyime matunda. Kila siku ardhi yako inakuzalia mapooza, inakunyima matunda bora. Lakini kuanzia sasa, kwa sababu umejua mfumo namna kuisemesha ardhi yako, basi utapata ushindi zaidi, utapata mafanikio, kwa sababu unajua inawezekana umefungwa kwenye ardhi. Tumetoka kwenye vifungo vya nafsi, kwa sasa tumeingia kwenye kifungo cha ardhi. Inawezekana kabisa ukitamka, wewe ndio nabii wa kweli wa maisha yako, nabii wa kesho yako, nabii wa hatima yako. Kwa hiyo hatima ya watoto wako ipo katika kinywa, uwezo wa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu aturehemu sana, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kabisa, ardhi inaposikia neno inaliandika na kusimama nalo juu ya mtu, watu, familia, jamii na kadhalika. Ardhi inaposikia neno inaliandika lile neno. Manake ardhi inaweza kuhifadhi neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30 tumesoma nchi ilisikie neno la Bwana. Bwana amesema hivi, andikeni habari za huyu mtu, kama tulivyosoma hapo awali. Ili ardhi isikie na kutoa matokeo, kanuni hii hutumika. Ili ardhi yako ikusikie, lazima utumie kanuni. Kuna kanuni ambazo zinaweza kutumika ili ardhi isikie na kutoa matokeo. Kwa hiyo tumia hii kanuni. Kanuni inayotumika kusababisha ardhi isikie na kufanya jambo. Kanuni namba 1 ya Kirumi. Kanuni namba 1 ya Kirumi. Lazima pawepo na mtoa tamko katika ardhi. Lazima pawepo na mtoa tamko katika nini? Katika ardhi. Lazima pawepo na mtoa tamko. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna utekelezaji pasipo kauli. Ndio maana wakitaka kukuroga wewe, nilisema kwenye episode ya kwanza kwamba mkusanyiko wa wachawi kwa Kiingereza unaitwa coven. Kwa hiyo wanapokaa, ngoja nikwambie wanachokifanya ulimwengu wa roho wa giza, ili wafanikiwe kukuroga. Wanachokifanya, wanachukua kitu chochote kwa mfumo wa mdoli. Kwa hiyo ule mdoli, inawezekana ulishawahi kusikia kwamba watu wamenyolewa nywele.
Kuna nguo za ndani zimeibiwa. Kama wewe ni mhanga wa hilo, basi wakati wako kufunguliwa umefika, wakati wako kukombolewa umefika. Kama umepoteza nguo ya ndani, nguo yako imepotea, inawezekana umechukua uzi kwenye nguo yako na wewe haujui, vimefanyika kisiri. Unaweza ukaikomboa, kukomboa hayo maisha yako, inawezekana. Kwa hiyo wanachokifanya, wanachukua mdoli afu wanaivika, wanakipa kile kitambaa chako au nywele zako ili kivae nafsi yako. Kwa hiyo pale sasa wanaisimamisha kwenye ardhi. Inawezekana wamechota mchanga sehemu ambapo unafanyia kazi, wanaisemesha ardhi yako au ule mdoli. Wakiusemesha sasa, inawezekana ule mdoli umebeba nafsi yako na ukatekeleza kupitia taarifa ambayo inasemeshwa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako wa kukombolewa umefika, mtumishi wa Mungu. Mungu akusaidie sana. Kwa hiyo lazima pawepo na mtoa tamko katika ardhi. Hakuna utekelezaji pasipo kauli, kwamba kama wachawi walitoa kauli na wewe toa kauli. Bwana asifiwe. Ya pili, kanuni ya pili, lazima pawepo jina la mtu ama kitu kinachokusudiwa kutendwa. Lazima pawepo jina la mtu ama kitu kinachokusudiwa fanyaje kutendwa. Kwa hiyo lazima walete jina la mtu. Walitaja jina lako ili kukuharibu. Wamejenga madhabahu ili wewe kukuharibu, kuharibu maisha yako, kuharibu hatima ya watoto wako, kuharibu biashara yako. Kwa hiyo wewe unaweza ukasimama, unatamka nini? Unakitamkia kitu gani? Kwa hiyo hicho kitu kilichoharibika kinasubiri kauli yako. Bwana Yesu asifiwe. Kinasubiri wewe. Kanuni ya tatu, lazima pawepo na roho ndani ya tamko. Uwezesho rohoni, lazima pawepo na roho katika ardhi. Kuna aina mbili tu ya roho zinazotumika kuifanya ardhi isikie. Kuna aina mbili za roho. Roho ya kwanza inaweza ikawa Roho Mtakatifu ama roho ya mpinga Kristo ambayo ni roho chafu. Kwa hiyo wewe ambao unataka uitamkie ardhi yako unatumia Roho Mtakatifu ambayo ni roho inayotoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana wachawi walitumia roho chafu au roho ya mpinga Kristo ili wafanikishe jambo lao juu yako. Amen. Kwa hiyo ukitaka ushughulikie na matukio yanayoendelea katika uso wa ardhi, isemeshe rohoni ardhi husika. Isemeshe rohoni kama walivyoisemesha rohoni hao wachawi na waganga na washirikina. Waliisemesha wakiwa rohoni. Usidanganyike, nao wanaingia rohoni, nao wanafunga, nao wanakuaga na maombi yao, nao wanakuaga na ibada zao. Wewe usipofanya ibada, usipoomba, wao wanaomba juu yako, wao wanatoa sadaka juu yako. Unapoisemesha ardhi, lazima uisemeshe ukiwa rohoni, nikimaanisha ukiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utaweza kufanikiwa. Bila roho husika haiwezekani kabisa kuisemesha ardhi na ikakupa matokeo. Hakikisha unaingia rohoni ukitaka kufanikisha jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Ardhi ikikuelewa, naomba nikupe hii angalizo. Ardhi ikikuelewa, mambo yote mabaya unayoyaona yakifanyika yatakoma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na hiki na huu mfumo wa kuisemesha ardhi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu, ukisoma sura ya 25 au mstari wa 25 wa Ezekiel inasema, fitna ya manabii wake imo ndani yake, kama simba aungurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina za vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Na watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Na kupa angalizo, Mungu hutafuta mtu atakayesimama na kutoa tamko katika ulimwengu wa roho wa ardhi iliyoharibika, ili ardhi hiyo iponywe. Ezekiel, Mungu anasema katika kitabu kile cha Ezekiel 22 mstari wa 30, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Bado Mungu anaendelea kutafuta Mtu miongoni mwa ukoo wenu ambaye atakayelitengeneza boma katika huo ukoo ulioharibika, katika hiyo ardhi iliyoharibika, na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Hata sasa wewe unaposikia hili neno, usiseme Mungu haujaniona. Sema Mungu niko hapa. Nyanyua mikono yako kama Isaya alivyosema alipoulizwa kwamba nani atakaye kwenda, tumtume nani? Isaya akasema mimi hapa nipo. Kama huko mbinguni walivyokaa kikao, wasema hawa sasa dunia imeharibika, tumtume nani? Yesu akasema mimi nitakwenda kuwafia, nini nitakwenda kuwakomboa. Kwa hiyo wewe uwe miongoni mwa watu ambao watasema mimi nitakuwa mkombozi wa familia yangu, mimi nitakuwa mkombozi wa ardhi yangu iliyoharibika. Kwa hiyo Mungu anatafuta miongoni mwa watu wa kwenu. Kwa hiyo wewe unayoitazama hii, sema mimi niko hapa, nitaifanya kazi yako Bwana. Mimi niko hapa. Mungu, nitakwenda kuikomboa ardhi. Mimi niko hapa, nitasimama kwa kuiombea ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zako wanakutazamia wewe, ardhi inakusubiri wewe, ukoo wa kwenu unasubiri wewe. Tazama ule ukoo. Inawezekana hii nchi imeingia majanga ni kwa sababu Mungu anatafuta watu watakaosimama. Tarehe 29 nchi ya Tanzania iliharibika kwa vurugu, ni kwa sababu watu inawezekana hawako tayari kuisimamia nchi na kuisemesha ardhi ya Tanzania ili iweze kutoa matokeo chanya, ili iweze kuleta amani ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe na mimi tukiwa miongoni ya watu sema Mungu niko hapa, nitakutumikia, nitakuwa miongoni wa kuiombea Tanzania yangu, nitakuwa miongoni wa kuiombea Afrika, nitakuwa miongoni wa kuombea ulimwengu wote kama Yesu alivyofanya. Basi Mungu atakubariki sana. Kumbuka Mungu anatafuta mtu ambaye ataweza kusimama mbele zake na kutengeneza mahali palipobomoka. Kumbuka Mungu anamwambia Yeremia kwamba yeye ndiye mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Ataifinyanga tena ardhi iliyoharibika. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukatuma neno ndani ya maombi yako na kuvutia mbingu kushuka kuja kukutana na upinzani na kusambaratisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndani ya maombi yako linavuta mbingu kushuka kuja kukutana na upinzani na kusambaratisha kabisa. Soma Isaya 55 mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Unapolitamka neno ndani ya maombi yako, ndani ya maombi, hiyo ni mamlaka ya Mungu anayoitazama na kuitegemea kutekeleza mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 1:12, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo neno la Mungu linapotamkwa juu ya ardhi, Mungu analitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linapotamkwa kwa mapenzi ya Mungu, si kwa mapenzi yako, kwa mapenzi ya Mungu, basi Mungu atakubariki na ataibariki ile ardhi iliyoharibika. Unatakiwa usimame na hiyo na andiko na neno la Mungu ili wewe uweze kupata matokeo chanya. Mfumo huu ambao nimekwambia siku ya leo, ukiutumia kuanzia sasa, ukiwa na maombi yako, basi utapata mafanikio makubwa. Naomba sasa ninapomalizia tumalize na maombi haya. Utakwenda kuomba pamoja na mimi ili tuweze kuisemesha ardhi. Namna ya kuisemesha ardhi, unaweza ukaitamkia kwa neno la Mungu. Unaweza ukasave hivyo vitabu ambavyo tumeshirikishana na ukavitumia kuisemesha ardhi yako. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa kipindi hiki ambacho umeniambia namna ninavyoweza kuisemesha ardhi. E Bwana, nimejua ukweli, kumbe matatizo nayopitia nimefungiwa katika ardhi yangu. Kwa jina na mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaisemesha ardhi yangu sasa, ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo, ikanipe matokeo.
Nami natangaza baraka kupitia ardhi yangu, natangaza baraka kupitia ardhi ya kazini kwangu, natangaza baraka kupitia ardhi ya ofisini, natangaza baraka kupitia ardhi ya kanisani ninaposali, natangaza baraka kupitia ardhi ninapolala. Kila kifungo kilichofungwa kwenye ardhi yangu ninakiamuru sasa kikatike, kifunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yesu, unanikumbusha Paulo na Sila walipoomba ile ardhi ikatikisika na mageti yote yakafunguka na minyororo yote ikakatika. Baba, katika jina la Yesu ninatamka kwenye ardhi yangu, ninaitamkia hiyo ardhi yangu isikie neno lako nayo ikatekeleze. E Bwana, nimenyang'anywa kibali kupitia ardhi, nami ninaisemesha kuanzia leo ninapata kibali kupitia ardhi yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu wa Nazareti aliye hai. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu kila kifungo ninafunguliwa sasa. Ninajiweka huru, naweka biashara yangu huru, naweka watoto wangu huru, naweka ibada yangu huru katika jina la Yesu Kristo kupitia ardhi, nayo itasikia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nami nitaimiliki kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Sema asante Mungu kwa kunisikia, asante Mungu kwa kunirehemu, asante Mungu kwa kunibariki kupitia ardhi yangu. Ni katika jina la Yesu nami naomba na kuamini, amen. Asante sana ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo unapotazama kipindi hiki. Basi tulipofikia siku ya leo, tumemaliza mfumo wetu wa pili wa namna ya kuiombea ardhi yako, maombi kwa kutumia mfumo wa kuisemesha ardhi yako. Kwa kesho tunaendelea na mfumo wetu wa tatu ambao unasema maombi kwa mfumo wa kuisemesha ulimwengu wa roho wa giza dhidi ya nafsi ya mtu ama kiumbe hai kilichoshikiliwa. Kesho tutaendelea na mfumo huo wa tatu. Kwa leo tumefikia hapo, ndio mwisho wa kipindi chetu. Ukiwa na mimi Evangelist McDonald Lyson, nikutakie siku njema na maombi yanayofanikiwa katika jina la Bwana. Ubarikiwe tangu sasa na hata milele. Shalom.